Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man asbah wa lam yahtam bi umuri almuslim falaysa bimuslim. Wa yaqulu Imamuna Ali alayhi salam, annasu sinfan imma akhun laka fi din au nadhiru laka fil khalq. Ndugu zangu wapenzi wa Allah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza tunatakia somo makbul na Ramadhan Karim, ikiwa leo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ijumaa ambayo inajulikana kama vile alivyotoa kiongozi mwadhamu wa nchi ya Kiislamu wa Iran, Ruhullah Khomeini tarehe 9 mwaka wa 1979 kwamba Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani iwe ni Ijumaa ya kuwakumbuka ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu wanyonge wa Palestina ambao wanaishi katika hali duni zaidi. Kwa nini Imam Muadhamu Imam Khomeini Ruhullah alitangaza hivi? Ni kwa sababu kuona kwamba Waislamu wenzetu wananyongeka, Waislamu wenzetu wanakosa haki zao, Waislamu wenzetu kwamba hawapati uhuru na ili hali wako katika ardhi ya kwao. Kwa hivyo Imam Adhamu akatangaza kwamba Ijumaa ya mwisho Waislamu na watu wenye kupenda haki hata wasiokuwa Waislamu waweze kujitokeza kwa ajili ya kupinga ukandamizaji wa binadamu katika ardhi. Na leo pia sisi tunajitokeza tukisema kwamba tunatakia ndugu zetu wa Palestina wawe na uhuru, na sio Palestina tu, yoyote ambaye anakandamizwa katika ardhi, yoyote ambaye kwamba anakuwa sio, yani hapati haki yake katika ardhi, kwamba hii ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyosema kwamba yoyote katika Muislamu atakayeamka na asizingatie hali za Waislamu, basi huyu atakuwa sio Muislamu. Na Imam Ali alayhi salam atuambia kwamba watu ni katika aina mbili, imma akhu laka fi dini au nadhiru laka fil khalq, ima ni ndugu yako katika dini au ni Muislamu mwenzako. Kwa hiyo ndugu zetu wa Palestina ambao kwamba ni Waislamu wanaouliwa kule Palestina, wanaolipiwa kule Palestina ni Waislamu, na wanapata wengine basi sio Waislamu, na wanaokandamiza ni hao Wazayuni. Kwa hiyo tunasema kwamba ni bora tutangaze kwa sauti moja kama binadamu kwamba Palestina iwe free, iwe uhuru. Palestina, kina mama wawe uhuru, wamama wameuliwa, watoto wadogo wameuliwa. Unapata mahospitali watu wanakuja mpaka kupiga bomu katika mahospitali ambapo kwamba sio hali ya kawaida. Gaza ndugu zetu sisi tumepata alhamdulillah, tunafunga vizuri, tumefunga Ramadhani vizuri, leo 27 tunaenda kumaliza Ramadhani, tunafuturu vizuri na kadhalika. Lakini hali ya ndugu zetu Palestina, mtu hajui atafuturu kitu gani, mtu hajui hata maji ya kunywa peke yake, watoto, kina mama, wazee na hata watu wa kawaida. Kwa hivyo tunasema tutangaze au tutoe kauli moja sote kwa pamoja tuseme kwamba Palestina wawe huru, Palestina wawe huru, Palestina wawe huru, na hii tutakuwa tumetetea haki za kibinadamu. Tuko hapa na Al-Ustadh Ali, naye pia atachangia kidogo kutokana na siku kama hii tukufu adhimu. Naam, Sheikh Ali.
Tafadhali tosha, wallahi tafadhali, imetosha hiyo.
Ha? Aha. Ya Rab.
Yakfi yakfi wallah.
Salamakumullah.
Amin, amin inshallah.
Eh? Basi mimi nimekatiza, nilikuwa nataka nimalizie nikasema nikatize nikubakishie kidogo Sheikh.
Hapana, hapana, tosha uliyosema, wallahi imefika, ujumbe umefika, na alhamdulillah tunashukuru kwa watu kama nyinyi ambao kwamba mtasimama kwa ajili ya kutetea Uislamu, kusema haki dhidi ya Waislamu wanyonge ambao kwamba wanadhulumiwa.
Eh?
Kwa hivyo ustadh, hakuna la kuongeza,
Unawaambia nini Waislamu katika Ijumaa hii ya mwisho kutokana na kauli yako?
nawatakia Ramadhan njema, saumu makbuli inshallah, na wawe na Shawwal
Naam. Njema inshallah.
njema inshallah. Amin, shukran wallah.
Shukrani sana Sheikh Ali. Asante. Kama vile alivyosema Sheikh Ali, ndivyo hivyo tunasema kwamba tujaribu kufikiria ubinadamu, tujaribu kufikiria mambo ambayo kwamba yanajiri katika ardhi ya Palestina, tujaribu kufikiria ndugu zetu wa Palestina, kwa sababu unapomjali mwenzako na wewe pia Mwenyezi Mungu atakujali. Hii ni muhimu zaidi kwamba unapotangaza haki, unapotangaza, unapopinga dhulma, unapojitolelea kwa ajili ya dhulma wanaokandamizwa ndugu zetu wa Palestina, na wewe pia kesho Mwenyezi Mungu atakuletea mtu ambaye atakuja kutetea, kwa sababu tunaangalia ubinadamu, tunaangalia utu, tunaangalia mambo ambayo kwamba yanajiri. Miaka toka mwaka 1979 aliotangaza kiongozi mwadhamu kwamba Wapalestina tuwakumbuke ndugu zetu, na hivi tunavyotangaza kwamba mpaka leo kwamba dhulma hizi zimesambaa. Unapata leo kuna upigaji wa Lebanoni, upigaji wa nini Syria na kadhalika, ukandamizaji yani unaendelea, na yote ni mzayuni ambaye kwamba yeye anaamini kwamba hii ardhi hamna yoyote ambaye anapaswa kuishi katika ardhi hii isipokuwa yeye tu mzayuni. Kwa hivyo mtu yoyote asiyekuwa mzayuni hafai kuishi katika ardhi hii. Kwa hivyo wanafaa kwamba waondoke katika ardhi hii ambayo sio sawa. Mwenyezi Mungu ametuumba sote pamoja, ametuumba mzayuni, amemuumba Myahudi, amemuumba asiyekuwa Myahudi, sote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Inna akramakum indallahi atqakum. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Ametuumba Mataifa mbalimbali kutokana na Adam na Hawa, min dhakar wa untha, mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uba, tukawajalia mataifa mbalimbali, wa kabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, mpate kujuana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajatuambia kwamba anayestahiki kuishi katika ardhi au mbora ni mzayuni au nini. La, anasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatangaza tena, tunarudia kwamba ndugu zetu wa Palestina wapate uhuru, wapate usalama, na kila ambaye anadhulumiwa katika ardhi hii, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, tunatetea haki za kibinadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.